Unakufa unacho, umepata nini? Haleluya! Hapo umepata nini?
Hasara.
Eh?
Hasara.
Mmoja aliniambia juzi, ukifa huna hasara. Hasara ipo. Umeacha nyumba yako tiles, umepiga pale tiles safi sana, alafu zaidi hapo kuna meza za kifahari kwa ajili ya kuweka vyakula na vinywaji vinapatikana, lakini ndio umeshakufa hivyo. Nini kinaendelea? Baada ya kuacha haya yote, je, naenda mbinguni? Ni vizuri sana mtu kama utaviacha vyote, kama wasemavyo wafuasi wa Yesu, Bwana, tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Hiyo ndio hoja ya msingi. Sema amina. Tumetoka manyumbani mwetu huko, vitanda tunavyo, vyakula vimchelechele tunavyo, viugali ugali vya dona navyo vipo, vikuku angalau mayai sio mbaya, nikitaka na kamata hata mayai mawili matatu, kuku sinao wanataga. Lakini tumeacha, tumeondoka, tumekuja kanisani, tunapata nini? Si ndio? Unaweza kuuliza namna hiyo, si ndio? Nimekuja kanisani na Jumapili tena inakuja nyingine, nakuja tena Jumatano nakuja tena. Jamani, tunapata nini kwenda kanisani? Si tunapata nini? Tunapata nini? Hizi ndio hoja za msingi ambazo waumini wanapaswa kuzijua. Wengine oh Simba, oh Simba, Simba, oh si Yanga. Kwani mnapata nini nyinyi huko? Kuna kitu gani mnapata huko kwenye Simba, kwenye Yanga na vitimu vingine na mambo mengine mengine ya nini yao ya mengine ya kushoto, ngoja niache. Unapata nini? Nini unapata? Ili nijitahidi kujilinda kwa kile kipato ambacho ninakitarajia. Sema amen. Haleluya. Ukishajua faida utakayoipata utajilinda zaidi. Sema amen. Hebu mpigie Bwana makofi. Kuna faida katika kwenda kanisani. Ziko faida lukuki nyingi sana zinazopatikana kwa ajili ya watu wanaomfuatilia Yesu. Wengine walikula mikate, sema amen. Amen. Si walikula mikate wakati wa nani? Wa Yesu. Ndio faida. Faida nyingine kuponywa, si ndio? Hiyo ni faida. Haleluya. Faida nyingine kupendwa. Hivi unajisikiaje kama ukipendwa? Haleluya. Kupendwa na Mungu. Mungu anakupenda, anatuma malaika wake waje wakulinde. Haleluya. Wanazagazaga mashetani na majini kila kona na upande kukutafuta, lakini hawakupati wewe kwa sababu wewe unalindwa. Hizo ni faida. Kuna watu wanavaa hirizi kwamba hirizi wamesema ndio inafukuza mapepo, mapepo yakiniona anakimbia, lakini mganga mwenyewe mapepo yamempata. Mungu atusaidie. Na mwingine kapigwa ndumba kafa. Wengi tu waona wanazurura kila kona, wana kaenda Uluguruni kakutana na mzigo, kalogwa, mganga kalogwa. Lakini katika Kristo Yesu sisi tumemfuata Yesu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ambao unaanzia hapa hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Sasa ufanyeje? Lazima ukubali kujilinda. Utajilinda kukosa kuja kanisani, utafanya bidii kwenda wapi? Kanisani. Haleluya. Ndivyo Biblia inataka. Jambo lingine hapo nitaka niliseme ni hili.
Akasema tuongezee. Tuongezee nini? Imani. Kwa nini wameongea hivi? Hivi unadhani kwa nini hawa watu waliongea tuongezee imani? Hapa tunaenda slow by slow, taratibu taratibu, ili tuone. Huo mstari tunaujua, si ndio? Si ndio? Kwa nini walisema tuongeze imani?
Waliona kama imani walionayo ni ndogo.
Aha. Waliona kama wana imani ndogo. Na mwingine hapo hapo left hivi hivi huko. Kwa nini walisema hawa wafuasi wa Kristo tuongezee imani? Mpo? Mbona wameinama hivi? Hawakuwa na imani kutokana na maisha yao.
Labda nisome mstari.
Wewe ukisoma ukisema sawa tu.
Nasoma kwenye mstari wa 4.
Kwenye mstari wa 4. Ehe.
Kama ukikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako wokovu wa Yesu.
Ndio walisema hapo, nimeuliza swali kwamba kwa nini wamesema tuongezee imani?
Kwa sababu tumaini ya watu wengi imani huwa ni ndogo.
Jamani, huku mbele tupo kidogo, amecross. Ulienda vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Akija kwako mtu, amen. Naona umeisoma hiyo tayari. Amen. Mara ya kwanza, Bwana nimekosa, naomba ufanyeje? Mara ya pili, nisamehe. Saba mara hii ngumu sana. Haleluya. Hii ngumu. Yaani nikusamehe tu, nikusamehe, nikusamehe, nikusamehe. Saba mara unanikosea tu, alafu unakuja nikusamehe. Hii ngumu sana. Bwana, katika hilo tuongeze nini?
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini sisi tukaambiwa kama ndugu yako akikukosa akaja kwa hilo, msamehe tu. Hebu tuendelee na msamaha. Sema amina. Kama kuna mmoja hapa amemkosea mwenzie, anyoshe mkono kidogo. Nyoshe mkono juu. Nyosha. Kuna mmoja anaomba msamaha, nyoshe mkono juu. Mbona wanyoshe? Hakuna makosa, ni amani tu kwenda mbele, si ndio?
Amina.
Si ndio? Mbona wengine hawasemi ndio? Hawanyoshi waombe msamaha wala wasemi. Jamani, ni amani kwenda mbele, si ndio?
Amen.
Pigie Bwana makofi. Lakini anaposema jilindeni, kuna hatua zinazofuata kwa ajili ya maisha yetu kwenda mbinguni. Na ndipo aliposema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, unaweza kusema ukawaambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe kule kwenye bahari au pembeni pa eneo fulani. Unawaambia, unasema tatizo lililopo katika tumbo langu na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa imani ndogo kama punje ya haradali, sema amen.
Amen.
Toka. Kama msamaha unaweza ukatoa, unaweza pia ukatamka juu ya tatizo linalokukabili. Ndiposa wengi wanaposema kwamba mimi na tatizo, lakini nataka mzee wa kanisa aniombee. Omba wewe, sema amina.
Amen.
Mkono wako weka namna hii, weka mkono wako namna hii, sema kwa jina la Yesu, kupitia mkono.